Next, we went to Nairobi CBD to interact with yet another solo act,
Karibuni KTN wenyewe. We, leo nimepatikana, wamekuja kwa State House ndogo, as in ni ka castle tu, lakini kiingia ndani mtaona kuna mansions, kuna lift.
Kelvin Erot.
Hadi nimeshuka lift sasa hivi. Karibuni.
Kelvin Erot was born and raised in Isiolo.
Mimi ndio mdogo, niko na big sister, yeye ndo mkubwa wangu. Tuna stay na mom. Dad pia yuko, lakini ako mbali, ako Lodwar. Kuna chemistry tu haiku join the dots vizuri.
Kelvin's parents were not as supportive towards his dance career, but one incident changed their outlook.
Kuna siku kulikuwa na road show tao ya Broadways ya mkate. Si nilipanda kwa hiyo truck. Hiyo ndio kitu ilifanya mama akaona nyewe dance inaweza bring out something, kwa sababu hiyo siku nilienda home na crate mbili za mkate.
You're a very serious entertainer, manze. Yani you own the stage, use of space, you are moving around, entertainment, musicality, check.
Kelvin's personality is larger than life,
Wewe ni mbaya sana. You're bad. Na love venye, yani venye unasikia ngoma, do you let go? And I feel like there's so much more in store.
Working with Kevo is very, very easy. This guy knows what he wants, what he wants to present.
and this has always been the case since his teenage years.
Kevo ni yani ni msee ana bring happiness mkiwa na yeye pamoja, haijalishi ni situation gani mko, bora mko pamoja, tuko tu sawa.
Wambulu, luku, washa kindukulu.
Showman today decided that he wants to be a chokosh, kuonesha ile kitu pia chokosh go through, alafu ku bring out the fact that unajua machokosh ndo wanakuanga the happiest people on this planet.
I like it.
Kevo, you're very, very, very creative performer. Ni mbaya.
Kuna siku kulikuwa na press giving, alafu sasa hatukuwa na performance yoyote kabisa. Sasa tukasema class yetu tutadu, na wazazi wamekuja, kila mtu ako hapo, class zingine zimeperform. Mimi nakwambia silibidi nipande hapo juu. Nilifanya vitu zangu, wazazi wanasema we, mimi niweza kusikia tu moja na club. Ikakuwa like kila mtu ameclub kwa hiyo hall, ilinibamba. Hapo ndo nikajua we, naweza simama mbele ya watu na naweza dance. Kutoka hiyo siku nilikuwa nafanya tizi ile serious.
How many hours do you practice?
What I do, I listen to my music every single day from morning to evening so that I can digest it.
Running now I close my eyes, well, oh, I got stamina.
As a dancer, you have to be able to really know what your music is all about. Manze, you're bad news when it comes to that.
Making the decision to come to Nairobi was out of a need to make a better living.
Kufika Nairobi, watu wa kwanza kupatana nao ni huyu, in terms of kututafutia house na mali ya kukaa. So mali ya kwanza tulipata nyumba ilikuwa baba dogo.
Wakaanza kwenda tukompe tudogo tudogo za Korogocho nini. Hapo ndo alianzia by the way. Unajua pia lazima uanzie mahali.
Kelvin Erot has performed in a number of competitions and has been hired to be part of music videos, including Sauti Sol's Short and Sweet and Nameless track Mega Rider Remix. Kelvin Erot juggles going to school and fighting to stay in the competition, and it has not been an easy feat.
Saa zingine naenda hustle, nafanya ka dance. Madhe akikupeleka shule, dance inakupatia tu ka pocket money kana kushikilia. Saa zingine kikiumana kabisa na unajua tu home hakuna do, inabidi tu vitu zingine usiambie mama.
Kemba toto akofiti shikisha njugu na njiti. Cheki bro, washa shasha hadi moro. Bila ticha kuna shule kuja daro.
Kwa tunaenda usiku kutafuta job. Tuna perform, tunapata so 5. Hiyo ni breakfast na lunch iko sawa. Saa zingine tunaenda tu tao, tunaweka speaker, tuna dance. Msee tu akibambika na kutupia coins, hizo coins tu unachukua unapeleka nyumbani, ushapata sapa. Imekuwa tu journey. Challenge nilikula kichwa ilikuwa Kulikuwa na ile ya Kihindi na ile ya South Africa. Sababu kuna brainstorm costume na music.
Honestly, I love the costume. I love how you performed. I love how you listen to music, and again, execution too.
Pansula on point. The funky part of it, I like it. The finishing, manze, musicality bana, we ni mbaya.
Yenye ilinibamba ni ile ya dancehall. Huyu msee alitoa ngoma moja, mimi nikatoa ingine, mimi nikatoa ingine. Ya mwisho tu ilikuja tu randomly. What if tuweke hii hapa? Hiyo ndo mix tulitengeneza na like sijui ilikuwa like 2 minutes, 3 minutes. Nilienda nikafanya hiyo mix na hiyo ndio ilikuwa the best hiyo ya dancehall.
When you look at dancehall, it needs expression and some vibe of passion within the moves. And that's what Kevo brings to the competition.
There's that thing here, I'm competing. Unanielewa? I'm here. I know it. Nafanya hii kwa sababu nataka hiyo 1 milioni. Inakupa hiyo motisha. Usipoteze.
Giving back to the society in two ways. Society, one, ni wale dancers nimeacha nyumbani. So at least kuwasaidia nisipitie as in wasipitie kenye mimi nilipitia nikiwa home. In terms of hall, place ya tizi, as in hizo vitu zingine. Na society two ni familia. As in kusaidia wase nimeacha home, familia yangu vile iko. If possible nifanye hata ka welcoming, dada kuja, mama kuja, collab. Kitu kaa hiyo. So hiyo ni one. Two, nilikuwa nafikiria at least kuendelea na masomo kidogo. Tuliachia form 4 in terms of kuendelea na masomo na pia kusharpen my skills in terms of dance. Hata kama ni kuenda at least nje for some few months ku study dance vizuri, itakuwa possible. Na ya tatu, nimekuwa nafikiria ka business. Business in terms of wapata dancers most of the time Kenya. Tuseme tu Kenya, hata siku ingine ni Kenya tu. Ukiambiwa ustudy anything about dance, kila mtu anaenda online. Kwa sababu tuna study watu wa nje, mbona si tusijistudy in terms of tufungue place yetu, tunaweza kuwa dancers na tuna share ideas. Judges wamenijenga kwa sababu wananiambia fact na wananiambia reality, kitu ina kuliko ukae chini uambie useme tu mtu ako sawa, na of which at least hizo point wanasema zinakuwa uchungu, lakini unazi accept, unazidissolve, si ndio? Alafu unawarudishia ikiwa sawa. Sasa
You're an entertainer, you can perform, you have the moves, you have the brains.
She dey call me brother. I know they back that thing. 'Cause sometimes we dey act like lovers, where we dey do more things.
What's his strategy to secure the win?
nataka ku bring out something different but being me. Naogopa risk ya kufanya kitu si yangu, alafu ni baadaye nikae kusema I wish ningefanya tu yangu yenye nilizoea.
I love watching you. You know, manze mimi naweza kuja concert yako, nikae ni kuwatch. Because every time you bring in something new, you adding saa zote. So you keep me like on the edge of my seat, like I'm waiting, like what next?
You have a very strong mind. Your brain is so mature that kitu yote unadu, yani ni well thought, ni kitu umekuja kama umejipanga nayo. As in hakuna moment yote nishai kupata haujielewi.